Mwalimu, katika majiundo yako ya kimuziki, wakati unaanza pale mwanzoni mwanzoni kabisa, nafikiri kila mtu anayejifunza jambo fulani huwa anatamani kujifunza kutoka kwa watangulizi wake ambao wameshatangulia kuzifanya hizo kazi au hicho kitu ambacho anataka kujifunza.
Asante sana.
Wewe kwako, nani alikuwa role model wako wakati unaanza kujifunza muziki kwamba da, katika hizi harakati za utunzi au ufundishaji natamani niwe kama Peter Kisoki?
Safi sana. Kwanza nilitamani kuwa kama Mwalimu Revocatus Rutela.
Rutela wakati yupo ya Kigoma. Ndiyo.
Lakini pacha wake tayari kuna baadhi ya nyimbo nilikuwa nishaanza kuzisikiliza. Alikuwa ni Mwalimu Bernard Mukasa.
Bernard Mukasa.
Mimi mpaka kesho nakiri Bernard Mukasa ni kaka yangu. Inawezekana?
Ametia mkono wake kwenye majiundo yako au ulikuwa tu unamfuatilia?
No. Yaani nilikuwa namfuatilia.
Okay.
Nilikuwa namfuatilia. Na nilikuwa namfuatilia na siwezi kusema kwamba ndio peke yake katika Tanzania, no, wapo, lakini kwa upande wangu mimi nimemfuatilia sana.
Ndio anayefanya vizuri.
Nilifanya vizuri, nilifanya vizuri. Kwa nini Revocatus? Revocatus bana, kitu ambacho kilinipendezesha kwake, alikuwa akishika karatasi hivi, hata wakati kwamba sijua mzee, akishika karatasi hivi, sisikia akisema do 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 ha a.
Yaani anaunga nayo tu.
Yeye ni anaunga nayo.
Anajua hapa hapa itakuwa ni mii, mlio wake ni hivi.
Anajua. Yeye anaimba tu, anaimba hiyo.
Anaimba, haimbi note, anaimba wimbo.
Ile kitu mimi nilikuwa nani? Sasa kuna siku nitajua.
Ndio.
La kuwa kama yeye. Kwa hiyo alinipa msukumo sana. Lakini pia pacha yake ni Bernard Mukasa, mimi namshukuru brother, kwa vizuri.
Ulijitahidi kufikia hicho ambacho ulikuwa unakitamani au kukisogelea pengine?
Kwa Bernard,
Kwa huyu ambaye mbona haimbi do, anaimba tu. Yaani wewe ukiweka kopi hivi unaona?
najitahidi bro.
Somehow. Hongera sana mwalimu. Hongera sana.
Asante.